Noma blaza, wote noma.
Kumanina.
Wewe tulia, uje nitakuja kukande oya.
Blaza, Mimi sahau, mimi oya sisi.
Tulia. Dada yake. Mambo vipi?
Poa.
Samahani sana dadangu. Unajua mimi mara nyingi huwaga napitaga pitaga sana hapa. Umeona eh? Nikawa nawaza siku gani nitakutana na wewe ili nizungumze ambayo yapo kwenye moyo wangu juu yako. Lakini kama hutojali naomba unisikilize.
Sawa, nakusikiliza.
Mimi naona kama hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumza. Kwa nini tusimuke twende kidogo tukazungumze, au unipe namba za simu, one time nitakucheki, nitakwambia wapi tukutane tuweze kuzungumza.
Huo muda sina. Alafu kama una chochote cha kuongea, ongea, mimi nakusikiliza.
Kusema za ukweli dada, mimi nimetokea kukupenda sana wewe. Umeona? Nimekupenda sana, nahitaji uwe mpenzi wangu. Kama hutojali sio mpenzi tu, umeona eh? Na ndoto za wewe kuwa mke wangu. Kwa hiyo nakuomba dadangu nikubalie please.
Naomba unisikilize. Na mahusiano yangu ya maana tu. Alafu mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Sawa, mimi najua. Sawa. Mwanamke mzuri kama wewe hawezi kukosa kuwa na mpenzi. Umeona, lakini mimi naomba unipe nafasi ya kuweza kuishi na wewe dadangu. Please nakuomba, sitokuharibia mahusiano yako. Naomba unisikilize.
Naona wewe unaonekana mgumu sana kuelewa. Humo ndani dadangu wa kazi hayupo. Hivyo inabidi nikafate mahitaji hapo mbele. Kwa hiyo kama unaweza, labda twende tukaongee huko huko.
Sawa, itakuwa vizuri zaidi kama tutakuwa tunaondoka huku tunazungumza. Haina shida, tunaweza tukaenda.
Alafu mimi ilijua unyevunyevu ni vitu ambavyo siziwezi kabisa, kwa sababu sijazoea kutembea kwa miguu. Kwa hiyo kama unaweza, labda unibebe.
Sasa kwa nini tuchukue bodaboda tukaondoka?
Nataka unibebe.
Sawa. Kaa tu mgongoni. Ni wapi, huku au huku? Huku. Hatujafika bado?
Bado bwana. Kwanza subiri kwanza. Nasikia kiu jua kali, niletee soda.
Soda.
Eh.
Haya, nipe hela.
Hela? Hebu toa hela, nunua soda pale. Kwa mwanaume gani?
Ah. Ah, shuka basi.
Ni shuka niweke hapo juu.
Na hivyo shuka. Ah, basi.
Kwani hela hapo haitoki?
Subiri. Ipo mfuko wa nyuma. Dada, nipe juisi. Juisi gani unakunywa? Embe.
Namba embe. Namba embe kubwa 1200.
Tulia basi nampa. Changamkie kidogo. Hata ya moto mpe tu.
Namba baridi.
Sasa ungeshuka kidogo mgongo na nyuma.
Sishuke.
Ah, mpe hiyo hiyo. Nini? Nigie basi buku yangu. Nigie buku yangu.
Tuondoke. Wewe naye mwanaume mzima na mahindi buku, wewe vipi?
Wapi nielekeze?
Tupite hapa.
Utanikubalia dada yangu, sio ni mateso tu hapa.
Nitakukubalia kwa kuwa umenibeba muda mrefu.
Ah, na umenyana na miguvu eh?
Tuondoke. Wewe una miguu sana, kwa hiyo nitakukubalia usijali.
Ah, sawa, na nitakupenda.
Hapo ah, kwani uelewi au?
Shida nini?
Oh baby.
Ah. Mama mtu huyo. Inakuaje?
Sasa mbona umechelewa?
Wewe rafiki yangu mimi nimechukulia poa pale ulivyoniambia Bolt. Mimi nikaona hapa si karibu, ngoja nichukue tu boda boda ya kawaida na muelekeza unapajua hapo sijui mjumba la mawe. Sasa ananiambia napajua afu kaenda kunishusha bondeni kule karibia mashimoni, tumezunguka tumetoka kule tumemuuliza mshikaji mmoja tukatuleta katuelekeza hapa.
Yaani nimekupikia mpaka chakula kinapoa, nimekupikia nimekuandalia juisi na kusubiri.
Utakipasha mama mtu naye. Hivi lakini fresh. Vipi tena mbona umekuja na mshikaji huyo vipi tena?
We,
Mama yangu.
Ha?
yaani namshangaa kaka ni king'ang'anizi huyu.
Kivipi yani?
Eti ananitongoza. Mara ya kwanza nimemwambia simtaki, mara ya pili simtaki, bado tena ananifuatafuta mpaka huku.
Ah. Kwa hiyo toka huko ulipotoka na alikuwa anakufuata na kutongoza mpaka mnafika hapa.
Yaani mimi hata nilikuwa sijui kama yuko nyuma yangu.
Wa vipi mzee unafuatia watu nyuma nyuma mzee vipi? Yaani unakujaje unamfuata mtu nyuma nyuma amekufuatiaje?
Amenifuata nyuma nyuma, na huyu itakuwa mwizi, maana huyu anakaa mtaa wa pili hapo, skendo zake nazisikiaga sana huyu.
Ah.
Ndiyo, we mwizi,
Dada, mimi mwizi?
Oya, kwa hiyo mwanangu, wewe ndio staili zako, yani sisi wachumba zetu wakipita nini, wewe unakuja unanyatia nyatia nyuma nyuma, anachukulia poa au sio?
Ah, brother, mimi wewe mwambie akuhadisie vizuri.
Hebu sikia, sogea kwanza kwa. Sikia, sogea, sogea hapa hivi. Oya, yaani unapata wapi ujasiri mama mtu wangu mimi anapita, wewe unamfuatilia nyuma nyuma.
Brother.
Wewe pawa hiyo umeitoa wapi mwanangu?
Ngoja kwanza, mimi sikujui au unijui. Wewe mwambie demu wako akuhadisie vizuri. Mimi mwizi toka lini? Mimi mwizi?
We mwizi, skendo zako nazisikiaga vizuri tu. Yeah.
Dada,
Oya, kwa hiyo unachukulia poa mwanangu mazingira, maana mimi nakuelekeza una kama unielewi yani una kama mimi nakuimbia taarabu au sio?
brother,
Mimi nakuelekeza yani mazingira yaani ujasiri huo umeutoa wapi?
brother, unijui sikujui, tuheshimiane. Mimi sio mwizi, sijai kuwa mwizi na sio maisha yangu ya wizi. Wewe mwambie demu wako akuelekeze vizuri kitu ambacho kilichofanyika. Kwa hiyo yangu mimi mwizi? Maana yake mimi mwizi, si ndio?
Kimefanyika kitu gani wakati unanifuatilia nyuma nyuma?
Wewe unaita pigo hizo mwanangu, mimi mama mtu wangu anatembea, wewe unamfuatilia nyuma nyuma, unataka umkwapue au sio?
Unasikia brother?
Unachukulia poa yani.
Atulia kwanza brother.
Asoli tulia, unachukua unapata wapi ujasiri mama mtu wangu mimi anatembea, wewe unakuja nyuma nyuma nini unamchukulia poa yani. Mpaka hapo utaka kumchukulia kisimu nini au sio? Unaenda usela mavi au sio? Mimi mwenyewe mtoto wa Manzese mwanangu, wewe sikia, mimi naweza nkanya mtaa wote ukashangaa.
Nisikilize brother. Ngoja kwanza.
Oya wewe.
Baridi.
Usije ukachukulia poa ujue.
We mwizi.
Dada, tuheshimiane na kuheshimu sana wewe. Nakuheshimu sana.
Oya nisikilize mwanangu, usije ukachukulia poa ujue.
God have mercy upon us.
Alafu usije ukaleta usela design hiyo, mimi mwenyewe shaka na masela kibao. Kina midofo kina nani wote wananielewa ujue, usije ukachukulia hivyo ujue.
Basi poa brother.
Unajua mimi naitwa nani mwanangu? Wananiita Chakota Mawe, Chansoma. Asa ushakanyaga mpaka hapo kwenyewe yani.
Basi poa brother. Mimi nimekosea, nisamehe mimi. Dada yangu mimi si mwizi. Asante sana, nashukuru mimi ni mwizi brother, samahani kama nimekosea kumfuatia demu wako. Acha niondoke.
Oya ngoja kwanza wewe uondoke vipi kirahisi rahisi hivyo unaondokaje hivyo? Unaondokaje kama hivyo?
Sasa mbona mnanishika sasa?
Yaani wewe unamfuata mama mtu wangu kwenye nyuma afu dakika ya mwisho tunaaga kama hivyo unaondoka, unaondokaje babu?
Nisikiza
Eh? Wewe ushavagaa, usio kwa unashangaa shangaa ushavagaa.
brother, tulia kwanza brother, nikwambie.
Sasa tulia, tulia. Nisikilize, tulia kama unanyolewa.
Mimi sio mwizi na sio maisha yangu ya wizi. Sijawahi kuiba, sijawahi kuiba mtu wote brother, samahani.
Sikia, sikia. Kwa sababu sikia, kwa sababu unataka kufokoa, na mimi nataka nikufokoe hivyo hivyo.
Unijui sikujui. Nifukoe nani brother?
Tulia.
Mbona uko noma brother, mbona noma?
Oya wewe. Oya. Oya wewe tulia, uje nitakuja nikukande.
Brother.
Oya. Oya wewe.
Brother, brother.
Tulia.
Mimi sahau mimi oh sisi.
Oya tulia. Oya wewe. Ukachukulia poa ujue.
Bwana chukua paketi yangu.
Tulia babu. Watu, oya wewe.
Kuna hela brother umo.
Wewe unaleta usela mavi, unaleta usela Manzese. Unaleta usela Manzese sasa mimi ngongo kuonyesha cha mwino. Sikia. Mimi nataka nikuonyesha usela Morogoro cha mwino. Unachukulia baridi? Sasa sikia. Una viboshori vingine huko. Sikia. Inuka juu, inuka juu babu. Wewe inuka juu babu vipi? Wasikia sasa. Siku nyingine ukimwona huyo mama mtu wangu nisikilize. Siku nyingine ukimwona mama mtu wangu fanya kama umemuona shehe au umemuona polisi. Chansoma. Usije ukachukulia poa.
Piga elfu moja yangu ya juisi, piga 1000 yangu ya juisi.
Oya potea wewe, potea.
Piga 1000 yangu ya juisi.
Potea babu. Oya mama mtu siku nyingine washamba kama hawa hapa wakichukulia poa unanivutia.
Mama yangu, game over.
Oya mimi nakuja na wanangu.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Kina Bwibu wa Mbwade kina nani, mimi nakuja hapa nakunya mtaa wote afu mnaboya wote kuchukulia namna gani vipi? Oya tunaenda huku tunaenda huku.
Ah, tunaenda huko.
Wewe si unatokea huku.
Mwenye vuruga watu.
Twende huko huko kwa mshamba.
God have mercy upon us.
Goodbye.